Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Diamond Platnumz athibitisha kurudiana na Zari the Boss Lady. Hivi majuzi Diamond Platnumz alionekana kutua pale South Africa kwa Zari the Boss Lady. Watu wengi wakasema kwamba mahusiano haya kweli hayavunjiki. Jambo hilo limethibitishwa na msanii Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz kila kukicha amekuwa akimzungumzia Zari the Boss Lady kama mwanamke pekee anayemfaa katika maisha yake. Diamond Platnumz ameshawahi kusema kwamba ikiwa ataamua kuoa basi mwanamke pekee ambaye atakayemuoa ni Zari the Boss Lady. Jambo hilo limedhihirika wazi baada ya Diamond Platnumz kupitia Insta story yake kuposti video na kuongea maneno haya. Sasa kwa miezi kadhaa, kipindi kirefu sana, nimemisi sana nyumbani. Kwa sasa nitakuwa nyumbani. Diamond Platnumz amethibitisha kwamba atakuwepo katika mjengo wa Zari the Boss Lady kwa mwezi, yani kipindi chote amemisi sana Zari, amemisi sana familia yake Tiffah na Nillan. Diamond Platnumz ameenda South Africa kwa ajili ya kutengeneza albamu yake ambayo inategemea kuachiwa mwaka huu, lakini lengo lake ni kwenda kuishi na Zari the Boss Lady. Hapa juzi kati kulitokea ugomvi mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz na Stallion. Diamond Platnumz alipogundua kwamba Stallion anamvizia vizia Zari the Boss Lady na kutoka naye kila wakati, Diamond Platnumz ameamua kwenda kukaa South Africa ili kwenda kulinda kilicho chake, yani Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz ameendelea kuposti video hizo katika mjengo wake na kuandika caption ndefu sana inayosomeka: siku zote paka akitawala basi panya wanakimbia. Paka nimerudi katika mjengo wangu sasa. Wale panya panya wote ambao walokuwa kinyemelea nyemelea chakula changu, naomba wakae mbali, tena wakae mbali. Baba, nimerudi katika familia yangu. Watoto wangu walikuwa wakinihitaji sana, pamoja na Zari the Boss Lady. Na kuombeni nyinyi ambao mlokuwa mkimwangaisha sana mpenzi wangu, kaeni mbali. Hili penzi halikuanza leo, limeanza zamani sana hadi tukazaa. Nasikia sikia kuna jamaa anaitwa Stallion. Huyu Stallion ni nani? Mbona nilipokuja hapa sikumkuta? Nilitamani mkute alafu anieleze yeye ni nani. Sasa nimekuja South Africa katika nyumba ya mpenzi wangu. Huyo anajiita kidume, nataka aje sasa. Diamond Platnumz alimalizia kwa kuandika, hii ni adabu tu na huu ni mwanzo tu. Baada ya Diamond Platnumz kuandika maneno hayo, kukawa na maneno mbalimbali, huku mama yake mzazi akiposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika, Simba is home with his family. Yaani Simba Diamond Platnumz yuko nyumbani kwake akiwa na familia yake. Maneno hayo yameonekana moja kwa moja kumlenga na kumpiga dongo Stallion, kwani Stallion ndiye alionekana anaishi na Zari the Boss Lady. Tangu ujio wa Diamond Platnumz pale South Africa kumekuwa na maneno mengi sana, yani Diamond Platnumz ameenda kumfukuza Stallion nyumbani kwake. Diamond Platnumz hadi sasa yuko South Africa na inategemewa atakaa kwa miezi miwili huko South Africa.
Stallion kitu ambacho alichokifanya jana ni jambo la wivu sana, yani ameenda kufuta picha zote za Zari the Boss Lady walizopiga wakiwa pamoja. Hadi sasa Zari the Boss Lady hakuongea chochote kwa kile ambacho kinaendelea, yani Diamond Platnumz alipopost na kuandika na Stallion alivyofuta alivyoposti. Zari the Boss Lady imeonekana anampenda sana Diamond Platnumz. Stallion jana aliuliza, hivi kwa nini ikiwa mtu anakuja na unamwandalia kila kitu, yani mpaka chakula unampikia, hivi ni kweli? Hivi ni kweli hawa watu wameachana? Sitaki kuamini ikiwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameachana. Hawa watu bado wanaishi pamoja. Sipendi kuishi na mwanamke ambaye akili yake ipo kwa mwanamume mwingine. Yaani unafanya naye mapenzi lakini hisia zake zote ziko kwa mtu mwingine. Hakuna jambo linalokera kama hilo. Yaani jambo hilo linaumiza sana. Sipendi kabisa hii tabia. Bora nijieke pembeni, niwaachie ili penzi wao wenyewe. Penzi hili nimelikuta, bora niliache. Ikiwa sitaki matatizo na mtu yoyote, hapana, najiweka pembeni. Baada ya Stallion kuandika maneno hayo, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady wakamwambia Stallion, tunakushauri kaa pembeni, hilo penzi limeanza zamani sana. Hilo penzi walikuja watu na wahenga kutaka kulivunja, lakini wakashindwa. Alikuja Tanasha hapo, akaja Hamisa, akaenda. Wote walishindwa kulivunja penzi hilo. Yani si mchezo. Ikiwa Diamond Platnumz anategemewa kukaa kwa mwezi mzima pale South Africa, hadi sasa haijajulikana ni muda gani ambao Zari the Boss Lady ataongea na Stallion. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.